Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia ugonjwa wa kisukari na athari zake wakati huu wa COVID-19. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya. Wiki hii tunaangalia tena ugonjwa wa kisukari. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, watu wenye kisukari wako hatarini sana pale wanapopata COVID-19. Mji wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa mno na COVID-19, ambapo tayari eneo hilo limerekodi vifo vingi vinavyohusiana na COVID, lakini wengi waliofariki ni wale wenye kisukari, na hivyo basi kuongeza hofu pamoja na wasiwasi kwa wengine wenye kuishi na maradhi hayo. Mwandishi wa VOA Zanem Nedi Zaidi ametuandalia ripoti ambayo inasomwa hapa na Kenneth Bwire.
Landry ana kisukari. Hivi karibuni alifiwa na babu yake ambaye pia alikuwa na kisukari. Mzee huyu alifariki baada ya kuambukizwa virusi vya korona. Hali hii imemfanya Landry awe na hofu kubwa sana. Kwa hiyo anakuwa makini sana kuhusu afya yake na anafika hapa kwenye kituo hiki ambacho kinawahudumia watu wenye kisukari kwa kuwafuatilia kwa karibu. Kwa Landry anaona kwamba huu ni wakati mgumu kwa watu wenye kisukari kama yeye.
Hii wakati ya corona
Kipindi hiki cha virusi vya korona ni wakati mgumu sana kwetu sisi wagonjwa wa kisukari. Nilipata ugonjwa huu ambao upo ndani ya familia yetu. Bibi na babu yangu wote walikuwa na kisukari na hivi karibuni babu yangu alifariki. Wakati lilipozuka wimbi jipya la virusi vya korona, babu yangu alipata maambukizi hayo yaliyopelekea kifo chake kilichotokea mwishoni mwa mwaka jana. Mimi binafsi ninafanya kila niwezalo kupambana na hali hii ili nivuke salama kiafya.
Hali hii inawapa wasiwasi muungano wa watu wanaoishi na kisukari katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mwakilishi wao anaripoti kwamba takriban vifo 20 mjini Goma ni miongoni mwa watu wenye kisukari tangu kutangazwa kwa COVID-19 nchini Kongo hapo Machi mwaka 2020.
On a pu déplorer.
Kumetokea vifo kadhaa na kesi ambazo tunazijua ambapo mwaka 2020 watu watano wamekufa kwa COVID-19 na mwaka huu tayari kuna kesi 14 ambazo tumefanikiwa kuzifahamu. Haya yote yanatuhuzunisha kwa sababu ya vifo vya wagonjwa hawa vinatokana na maambukizi ya virusi vya korona.
Dr. Minos Minani ambaye pia ni mwalimu wa matibabu anasema wagonjwa wa kisukari ni miongoni mwa watu walio katika hatari zaidi ya COVID-19 pamoja na shinikizo la damu kwa wazee.
Le diabétique, lui, il a d'abord, quand le sucre augmente,
Kwa mgonjwa wa kisukari, wakati sukari inapoongezeka mwilini, uwezo wa mwili kujilinda dhidi ya maambukizi hupungua. Pia virusi hujishikilia vyenyewe kwenye mapafu kutoka kwa enzyme inavyojibadilisha. Na enzyme hii ni muhimu sana kwa wagonjwa wa kisukari, wenye matatizo ya shinikizo la damu na watu wengine ambao wana matatizo ya kupumua. Ndio sababu ni kwa nini watu hawa wapo hatarini zaidi kuliko wengine.
Wakikabiliwa na hali hii, wataalamu wa afya wanatoa wito wa kuwepo sera ya afya inayozingatia muktadha wakati wa janga kama hili la korona. Sera ambayo itasisitiza kufuata masharti ya kutoa mwamko wa elimu juu ya umuhimu wa chanjo kwa watu walio kwenye hatari ya magonjwa kama haya.
Katika mwendelezo wa kujielimisha kwa mapana yake kuhusu mwingiliano wa COVID na kisukari, nimezungumza na Dr. Elisha Osati wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili nchini Tanzania. Na kwanza nikataka kujua uhusiano uliopo wa kisukari na COVID-19. Na je, hizo hatari za maambukizi zinazozungumziwa ni kwa aina zote za kisukari type 1 na 2?
Ugonjwa ambao ni hatari sana kwa mtu kupata COVID au uviko 19 ni hao wagonjwa ambao wana magonjwa sugu, ikiwa ni kama magonjwa ya kisukari, lakini pia magonjwa ya moyo na mapafu na kwa mfano pia magonjwa ya figo. Kwa wagonjwa wa sukari wana riski kubwa sana ya kuweza kupata COVID kwa sababu tayari kinga zao, kama sukari yenyewe inasababisha kinga za mwili kuwa chini. Kwa hiyo maanake mgonjwa akipata COVID anapata ile corona ambayo ni kali sana. Kwa hiyo tunawashauri sana hawa wagonjwa wa kisukari kwanza waweze kupata zile njia za kujikinga ambazo tunaeleza kila siku, ukinawa mikono au kutumia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono au sanitizers, Lakini pia ni tunawashauri sana wajiepuke na maeneo ambayo kuna watu wengi. Lakini kama ikibidi waende ni wavae barakoa, kwa sababu barakoa inaweza kusaidia wasipate maambukizi. Lakini kikubwa zaidi, sasa hivi dunia ina afua ya chanjo, hizi chanjo za uviko 19, ambazo chanjo zimethibitika kwamba zina uwezo kuwakinga wagonjwa na watu wengine pia wasipate ile corona. Unaweza kupata corona, lakini ukipata corona unapata corona ambayo sio kali. Kwa sababu corona kali ni ile ambayo mtu anaweza akapata, anapata homa, kikohozi, anaweza kalazwa hospitali, anakosa hewa, anaweza kaenda ICU na kuwekewa mipira ya oxygen. Wakati mwingine wagonjwa hao wanaweza wakafariki. Na kwa wagonjwa ambao tumewaona wengi ambao wanakuja na wanalazwa hospitali au wanakuwa na corona kali zaidi ni wale ambao wana magonjwa ya sugu, ikiwa ni pamoja na sukari. Kwa wagonjwa wa kisukari ni lazima waweze kuwa mstari wa mbele kwenda kutafuta hii afua ya chanjo, kwa sababu tunaamini kwamba ndio inaweza kuwasaidia. Sio kwamba kila mwenye sukari anapata COVID, lakini wako kwenye riski kubwa ya kupata COVID, na wakipata wanapata ile corona kali zaidi.
Umezungumzia swala la chanjo. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wana kisukari lakini hawaamini chanjo, wanaona kwamba hawastahili kupata chanjo. Hapo unazungumzia vipi kwa utaalamu uliokuwa nao?
Nafikiri hizi ni unajua kuna mambo mengi sana kwa nini watu wanajaribu kukataa chanjo na kwanza tuna background, kwa mfano hapa kwetu tuna background upande wa viongozi wa dini na baadhi ya viongozi wa siasa, lakini pia kuna conspiracy, yani maneno ya kutisha watu na uongo ambayo imesambaa kwenye mitandao kwamba chanjo hizi ni mbaya. Lakini tunavyozungumzia leo, nafikiri zaidi ya nusu ya dunia ya raia ya dunia wameshachanja na hatujaona madhara ya chanjo. Kwa hiyo hawa watu wasiogope, kwa sababu haya maneno ni mengi. Sisi ni madaktari ambao ndio tunawatibu kila siku na imethibitisha kisayansi kwamba hizi chanjo zinaweza kusaidia na hazina madhara yoyote ambayo mtu anaweza akapata kupoteza maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuamini kwamba chanjo zina uwezo wa kusaidia, wasiingie kwenye hatari ya kupata corona kali, au wasiingie kwenye corona kali ambayo inaweza kusababishia mapafu kuharibika au kulazwa ICU, lakini pia hata kufariki. Kwa chanjo zimethibitika kuwa ni salama na ni muhimu kuweza kuamini chanjo zinafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu na wao kuweza kupata hizi chanjo.
Na mwisho kabisa, nini wito wako kwa jamii yote ambayo inashuhudia hivi sasa magonjwa sugu na pengine wale ambao hawapo katika kundi hili la magonjwa sugu, nini wanatakiwa wafanye wakati huu ambapo kuna janga hili la COVID-19 na kujilinda na afya zetu?
Nafikiri jambo ambalo watu wanatakiwa kutambua ni kwamba haya magonjwa sugu, ni watu wengi sana wana magonjwa sugu lakini hawajui condition zao. Mtu unakuja kushtuka kwamba una kisukari wakati macho hayaoni, au wakati unaanza kupata maambukizi ya mara kwa mara, au wakati figo imefeli, au ukiwa na pressure, ni wakati unaanza kuona complication ya magonjwa sugu. Lakini magonjwa sugu ni magonjwa ambayo watu wanatembea nao lakini hawajui. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kwanza kuweza kucheki afya zao mara kwa mara. Lakini kwa tukiwa tunazungumzia swala la COVID, ni muhimu sana watu watumie afua ya chanjo, kwa sababu sisi tumeona kwenye hospitali zetu mtu amekuja ni kijana kabisa, miaka 40, anakaa hospitali, lakini alikuwa hajui kama ana magonjwa sugu. Anashtukia kwamba ameingia kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata corona kali. Kwa hiyo ni muhimu kwanza kucheki afya zao, lakini pili ni muhimu sana kuchanja. Yale kama una magonjwa sugu au una, kwa sababu unaweza usiwe na ugonjwa ukaupeleka ugonjwa nyumbani kwa wazee wako au kwa watu wengine ambao wana matatizo haya magonjwa sugu, ikiwa ni pamoja na sukari. Kwa hiyo ni muhimu, tunasema ni kuchanja ni hiari, lakini ni hiari ambayo ina ulazima ndani yake, kwa sababu una ya kupeleka ugonjwa kwa watu wengine ambao walikuwa hawahusiki kabisa, lakini kwa sababu tunajua pia wengi wana hizo riski lakini hawazijui.
Asante sana Dr. Osati kutoka jijini Dar es Salaam.
Na mtazamaji wa Maisha na Afya, leo katika Maisha na Afya nimeamua kukupatia kitu kipya. Tunaandaa kinywaji chenye afya ambacho kinaboresha afya zetu kulingana na mtandao unaofuatilia afya ya binadamu, ambapo wanaeleza kinywaji hichi kama unakipata asubuhi basi kitakusaidia mwili wako kuwa na afya na nguvu kwa siku nzima. Hapa basi nina hili tunda la apple au tufaa ambalo lina antioxidants, na antioxidants hizi zilizopo katika apple zinasaidia kukabiliana na baadhi ya saratani ikiwemo ya matiti kulingana na mtandao huo wa afya binadamu. Hali kadhalika basi hapo inasaidia kupunguza uzito wa mwili. Vile vile nayo banana, ndizi ambayo tayari nimeshakata katika vipande vipande. Ndizi ina potassium, ina magnesium ambayo pia inasaidia kulainisha choo, unapata choo kwa urahisi zaidi. Hali kadhalika nina chia seed. Chia seed ina omega 3 na omega 3 inasaidia kuimarisha mifupa katika miili yetu, na vitu vyote hivi vitatu vina fiber ambayo tunaihitaji sana katika miili yetu ili kuendeleza kuwa na afya njema. Kwa pamoja basi nitavichanganya vitu hivi nikiongezea na kijiko kimoja cha asali, ambapo asali pia ni muhimu katika kuponya majeraha ya mwili, na asali pia inasaidia kung'arisha ngozi ya mwili, na hali kadhalika inasaidia katika kuweka kiwango sawa cha sukari. Vyote hivi tunachanganya pamoja na kuona nini ambacho kinaendelea. Basi ninaanza kutia hivi sasa apple au tufaa katika blender yetu niliyokuwa nayo hapa. Vile vile nakuja naweka hii ndizi kama nilivyokuambia hapo awali. Hali kadhalika basi kwanza ninaweka maji, ambapo kiwango cha maji ni kikombe kimoja tu kulingana na ingredients nilizozisoma. Nikishaweka maji kiwango hiki, pia ninamimina chia seed, na sababu ya kumimina chia seed baada ya hapo, chia seed ukiweka kabla ya maji basi yote inaenda kukaa chini, alafu inakuwa ngumu sana kujilainisha na matunda mengine. Ninaweka kijiko kimoja hiki cha asali. Ni rahisi sana, ambapo kwa nyumbani matunda fresh yapo kila kona. Basi hakikisha unafanya kitu hiki asubuhi ili kujiweka katika afya njema. Sio lazima uambiwe na daktari, ni wewe mwenyewe kuwa mbunifu. Haya basi tuone nini ambacho kitatokea baada ya vitu vyote hivi. Nimeshaweka hapa vitu vyangu, ninafunga kwenye blender yangu hii ndogo ambayo nimekuwekea hapa ili na wewe uweze kufaidika. Nimeshaweka vitu vyote hapa, ninaviweka ndani ya hii blender, ninafunga blender. Iko safi tayari. Nimemaliza kusaga mlo rahisi, kinywaji rahisi chenye afya ambacho mimi na wewe tunaweza tukawa tunakunywa kila asubuhi ili kuimarisha afya zetu. Na baada ya hapo na mimina kinywaji hichi katika glasi nzuri kabisa. Hata kama sio glasi basi utamimina hata kwenye kikombe chochote. Hebu basi ni test nione mambo yako vipi hapa. Ni katika Maisha na Afya. Jitahidi mtazamaji wa Maisha na Afya, kila asubuhi tengeneza kitu kama hichi ili uweze kuwa na afya bora. Asante kwa kunitazama na asante kwa kuangalia Maisha na Afya kutoka Washington. Maisha na Afya inakamilisha dakika 15 za kukuelimisha kuhusu maisha na afya yako. Ninakutakia Afya njema popote pale unaponiangalia na kufuatilia Maisha na Afya kutoka VOA Swahili, Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi.